Asubuhi ya leo nataka kuzungumza kuhusu jina la ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la ajabu. Jina la ajabu. Kadri tutakavyokwenda tunafuatana pamoja, tutajua kwa nini naita hivyo kwamba jina la ajabu. Lakini huko nyuma mwanadamu alitenda dhambi, alimwasi Mungu, kaenda mbali sana na uwepo wa Mungu. Kama tunavyokumbuka kwamba Mungu akamfukuza akawa mbali na uwepo wa Mungu. Lakini Mungu hakuishia hapo, alifanya mpango kumrudisha tena mwanadamu. Katika Yohana 3:16 neno la Mungu linasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, isipokuwa awe na uzima, tena uzima wa milele. Kwa hiyo tunaona kumbe Mungu aliandaa mpango baada ya kuona mwanadamu amepotea. Na kwa sababu ya upendo wake Mungu, upendo wake ulimsukuma yeye kutoa. Na katika kutoa alitoa toleo la msingi sana. Alimtoa mwanawe wa pekee. Na huyo mwanawe wa pekee ndiye ambaye tumepewa sisi. Haleluya. Na mwana wake wa pekee amekuwa na jina, haleluya, ambacho ndicho tutakachozungumza kwa siku ya leo. Amekuwa na jina la ajabu ambalo linatufaa sisi kukombolewa kwake. Haleluya. Lengo la mahubiri haya mpaka atakapomaliza, nataka tu kukumbusha, nataka kuwakumbusha watu wa Mungu thamani ya zawadi tuliyopewa, thamani ya kipawa tulichopewa. Lakini jambo lingine, nataka kuweka wazi umuhimu wa zawadi hiyo tuliyopewa, umuhimu wa kipawa hicho tulichopewa, umuhimu wa jina hilo tulilopewa katika maisha yetu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Katika somo la msingi tutakalokuwa nalo leo, nataka kuzungumza vipengele viwili. Nataka kuzungumza mshauri wa ajabu, nitazungumza tena Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo mtu hawezi kusahau mshauri wa ajabu, vipengele viwili, mshauri wa ajabu na Mungu mwenye nguvu. Mwambie mwenzie. Haleluya. Kwa hiyo tutaona mshauri wa ajabu, tutaona Mungu mwenye nguvu katika hilo jina lake. Haleluya. Ningekuwa naenda kule kwenye Kiswahili kule shuleni, ningesema katika jina lake kuna vivumishi. Bwana Yesu asifiwe. Katika jina lake kuna sifa za huyo mtoto tuliyepewa. Utasema wewe mhubiri, hujui kwamba saa hizi ni Kwaresima unahubiri jamaa. Lakini usijali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo tutazungumza hivyo vipengele viwili, mshauri wa ajabu na Mungu mwenye nguvu. Naomba tusome Isaya 9 na mstari wa 6. Isaya 9 na mstari wa 9. Nashukuru mtumishi wa Mungu. Mungu atakubariki kwa huduma hii. Maana kuna wamama wako nje kule wananyonyesha watoto wao, wanahitaji kusikia pia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Mtu aliyefika anaweza kunisomea
9:6.
9:6.
Biblia inasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Amen. Haleluya. Kwa hiyo leo tunazungumza vipengele viwili, mshauri wa ajabu na tunazungumza Mungu mwenye nguvu. Katika maisha ya kawaida haya tunayoishi nayo, kama mtu ametoka gerezani au alitekwa mateka kama watoto wetu wa Chikuku, au alikuwa kwenye hatari yoyote, au ametoka shimoni kwenye magodi, kwenye migodi chini kule, wanamleta, wanamtafutia wataalamu wa kuzungumza naye. Haleluya. Kwa sababu akili inakuwa haiko sawa. Kwa hiyo mfungwa huyu aliyetoka jela au mateka huyu aliyekuwa ametekwa, sasa anaporudishwa wanamtafutia mtaalamu, fundi, mjuzi wa kuzungumza naye ili kuponya akili, kuponya roho, kuponya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wataalamu kwenye dunia hiyo nasema washauri nasaha na nasihi, si ndio? Waponyaji wa akili, waponyaji wa moyo. Na sasa tumesema kule mwanzoni kwamba mwanadamu alikuwa amepotea, yuko kwenye kifungo, yuko gerezani, yuko katika taabu, yuko katika laana, yuko katika mahangaiko, yuko katika fadhaa, yuko katika hukumu, yuko katika hatia, yuko kwenye hali ngumu. Sasa Yesu anapomrudisha, haleluya, Mungu anapomrudisha lazima akutane na mshauri wa ajabu. Haleluya. Lazima akutane na mshauri wa ajabu. Haleluya. Yesu katika huduma yake, Isaya 61 mstari wa kwanza. Isaya 61 mstari wa kwanza amesema maneno mengi pale, lakini anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa kuwa Bwana amenipaka, amenitia mafuta kuwahubiri habari njema na nini. Lakini ninachotaka anasema kuwaganga waliovunjika mioyo. Haleluya. Kuwaganga, moja ya shughuli yao ni kuwaganga waliovunjika mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Katika Isaya 42:1, Isaya 42:1, hapo pia maneno mengi yanazungumzwa, lakini napenda maneno mawili. Anasema huyo mjumbe, mtumishi, mjumbe wa Bwana, huyo Yesu, haleluya, utambi unaofuka moshi hata uzima, sawa na mwanzi uliopondeka hata uvunje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kipindi hiki Yesu Kristo alipokuja alikuta taifa la Israeli watu wameshavunjika mioyo, watu wamekata tamaa, watu wamekwenda mbali, watu matumaini yamekwisha. Aliwakuta wengine wamebadilika sasa, badala ya kuwa taifa Teule la Mungu wamekuwa watoza ushuru. Kazi ambayo ilikuwa inawaudhi sana Wayahudi wenzao, wamekuwa watoza ushuru. Lakini wengine akawakuta wamekuwa ni makahaba, malaya wa kutubu, wameacha maagano na kila kitu, wamekuwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu kwa sababu ni mshauri wa ajabu, kwa sababu ni mshauri wa ajabu, anasema kwamba hawa watu wa aina hii sitawazima. Watu wa aina hii ambao wako tayari kuvunjika, wako tayari kupotea, hata wavunja. Haleluya. Asubuhi ya leo nataka kusema kwamba tunaye mshauri. Tena huyo mshauri ni mshauri wa ajabu. Washauri nasaha na wafahamu mimi. Ni watu wapole sana, wamefunzwa kwamba lazima uwe mpole, usiwe unawafokea watu. Haleluya. Huwezi kumwona mshauri wa nasaha anakwambia, sasa wewe kwa nini ulikuwa unatumbukia kwenye matatizo hayo? Huyo ukiona huyo fake.
Amen.
Huyo labda nani? Haleluya. Washauri nasaha wanamkusanya mtu, ni watu wa kukusanya, ni watu wa kuzungumza na watu vizuri, ni watu wataalamu kumsikiliza mtu. Haleluya. Mwambie mwenzako una mtu anayeweza kukusikiliza. Haleluya. Wakati sasa wote hawawezi kukusikiliza, na wakati mwingine wakikusikiliza watakucheka, wakati mwingine watakupuuza, wakati mwingine wataongea vibaya na wewe, wakati mwingine hawawezi kukukusanya. Sasa tunaye mshauri, na huyo mshauri ni mshauri wa ajabu. Biblia yetu inasema mshauri, lakini wale Waingereza wanasema counselor. Sasa counselor tofauti na huyu mshauri kusema wewe unalima nani hivi. Counselor ni mtu anayeweza kuponya majeraha ya nafsi. Haleluya. Ni mtu ambaye anaweza kuchokonoa vitu vilivyo chini sana ambavyo vimefichika, mambo ambayo umeyaficha huwezi kumwambia mtu yote. Na nakwambia jamani, tunayo mambo ambayo wakati mwingine huwezi kumwambia mtu yoyote, hata mama Kisa namficha, kaa kimya, tunabeba mwenyewe. Haleluya. Lakini tunaye mtu aliye jirani zaidi kuliko mama Kisa, unayeweza kumwambia, na atakapokujibu atakujibu kama mshauri, tena mshauri wa ajabu. Haya maneno yanahubiriwa sana, naelewa kwamba unafahamu, naelewa kwamba unajua, lakini naelewa kwamba shetani naye anakudanganya kwa hayo hayo kwamba hapa huna mtu wa kukushauri, afadhali uvurugike, afadhali uharibike, afadhali ufanye chochote kile, kwa sababu huna kwa kwenda. Sasa washauri nasaha wanasema hamna, sio kwamba huna kwa kwenda, unako kwa kwenda, ni kwa sababu tu akili yako imeziba. Sasa tunaweza kukuelekeza namna ambavyo unaweza kubeba matatizo yako ukaenda nayo, lakini namna ambavyo unaweza ukaondoka kwenye tatizo ulilo na, ndicho Yesu anachotaka kukifanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo labda una mizigo, labda una vitu ambavyo hujamshirikisha mtu yoyote, labda una taabu, una mahali umepitia, una vipindi vigumu. Usingekuwa mwanadamu ningesema naona uko salama. Hapana, mwanadamu ni mwanadamu, anapitia mapito mengi.
Kwa hiyo inawezekana, kama sio leo, kesho. Kwa hiyo yakikukuta utakumbuka kwamba tunaye mshauri wa ajabu. Inawezekana umeshindwa, inawezekana hujaridhika, inawezekana umefadhaishwa, inawezekana umetukanwa, umetwezwa, inawezekana umepuzwa, alafu wale waliokupuza hawajui kwamba wamekupuza. Wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba wenzangu hao wamenipuza, wamenidharau, wamenitweza, wamenichukulia mtu wa hovyo. Sasa usikate tamaa, yuko mtu anaitwa mshauri, tena mshauri wa ajabu. Katika Yakobo 1:5, leo nachukua vipande vidogo vidogo yako maneno mengi hapo, lakini naipenda neno moja katika hiyo Yakobo 1:5. Anasema wala hakemei. Hilo tu ndio nimechukua. Haleluya. Wala hakemei. Kwa hiyo kama unataka kwenda kumuomba, wala hakemei. Hizi ni tabia za mshauri, mshauri wa ajabu. Wala hakemei, wala hakuhukumu, wala hakuambii eleza kwa nini ume. Bwana Yesu asifiwe. Wala hawezi kusema kwa hapa huu mzigo utaubeba wewe mwenyewe. Pambana, pambana. Haleluya. Tunaye mshauri wa ajabu. Tunaye mshauri wa ajabu. Wengine ni waoga. Kuna jambo limekutisha, kama nilivyosema, kwa sababu sasa si ni watu wazima, unakaa kimya, unajifunga sasa, nikisema naogopa hapa watu lakini yuko mshauri wa ajabu. Na kingine nilichojifunza kwa washauri na sana ni kwamba wewe unapotembea, unakuja, unaongea nawe habari za leo, yeye tayari anakuwa ametambua kwamba liko tatizo fulani. Haleluya. Yaani hawa wa kawaida hawa wanaofunzwa wanakaa madarasani, wakikuona tu, wakikuangalia sana sasa, una tatizo. Ulizaliwa wapi? Ulisoma? Mama yako yuko mzima? Wamekuelewa, wamekujua kwamba liko tatizo fulani. Sasa hawa wanaye mkubwa wao anaitwa Yesu Kristo, mshauri. Yeye mshauri wa ajabu. Kwa hiyo anaelewa, anafahamu, anajua kila kitu, huwezi kumficha. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kila kitu. Ili kuliweka somo likae kichwani vizuri, nimejaribu kuangalia sababu zinazomfanya awe mshauri wa ajabu. Sababu zinazomfanya awe mshauri wa ajabu. Sababu zinazomfanya awe mshauri wa ajabu. Ya kwanza, yeye ni Mungu kweli na mwanadamu kweli. Au nigeuze, yeye ni mwanadamu kweli na Mungu kweli. Sababu hiyo inamfanya yeye awe mshauri wa ajabu, aweze kushauri. Kama nilivyotangulia kusema, hii tunasoma katika Timotheo wa kwanza 2:5. Timotheo wa kwanza 2:5.
Timotheo wa kwanza 2:5 hiyo utaisoma hapo. Yeye ni mwanadamu Yesu Kristo. Ni mwanadamu Yesu Kristo. Kwa hiyo anazo zote mbili. Ni mwanadamu huyo huyo na ni Mungu huyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapingana pingana ambao wana theolojia kidogo sasa, mna bwana. Ni Mungu tu kabisa yule. Wengine wanasema hapana, alikuwa mwanadamu kabisa. Achana nao hao. Sasa mimi nakufundisha kwamba anazo zote mbili kikamilifu. Ni Mungu kweli na ni mwanadamu kweli. Kwa hiyo anapotaka kusimama juu yako, juu yangu mimi Danieli, anapotaka kusimama kama Mungu kwa ajili yangu au kwa ajili yako, anasimama kama Mungu na anatetea, anakutetea wewe kama Mungu. Sawa? Na anapotaka kusimama kama mwanadamu kwa ajili yangu, kwa ajili yako, anasimama kama mwanadamu. Kwa hiyo anajua kukosa mboga nyumbani, unakula ugali na malimao, anajua. He knows. Haleluya. Kukosa ada ya watoto, anajua. Kwamba umevaa nguo una nani wenzako, hii nguo hii sio. Yesu anajua. He knows. Kwamba hujalizika chakula unachokula, Yesu anajua, anaelewa. Aha. Kwamba wanakuonea, anajua. Kwamba wamekudhulumu, anajua, anafahamu. Kuishiwa, anajua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anaelewa. Mzee Kulola wakati wa uhai wake alikuwa anahubiri, anamtengeneza sana Yesu maisha yake jinsi alivyokuwa mwanadamu pale nyumbani kwa Mariamu, alikuwa anamtengeneza sana. Anaelewa, anafahamu. Anasema wakati mwingine Mariamu alikuwa anakwenda kuchimba viazi, anavipika, anaviweka pale, lakini viazi vilikuwa havijatosha, havitoshi. Kwa kama viazi havijatosha, Yesu alikuwa anaambia, wape hao wenzangu, mimi nitakula baadaye. Alikuwa anamtengeneza Yesu. Haleluya. Lakini alikuwa anataka kusema kwamba maisha ya ubinadamu anayafahamu. Usiseme Mungu yuko kule, Mwenyezi Mungu yuko kule juu kule. Tuko pamoja naye. Haleluya. Mtu mmoja wimbo mzuri sana duniani umehit. Nitatofautiana nao kidogo tu leo. Anasema God is watching from the distance. Yaani Mungu anakuangalia wewe kutoka kule kwa mbali. Hapana, Mungu anakuangalia hapa hapa. Haleluya. Mungu hakuangalia from the distance, hamna, hapa hapa. Sio kwamba anakuangalia kutoka kule mbali, sasa, umekula? We. Umelala na njaa? Hamna. Sio from the distance, kutoka hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo tabia yake ya kuwa Mungu kweli na mwanadamu kweli inamfanya awe mshauri wa ajabu. Mambo ya kiroho yanapokwenda kombo, unaye mshauri. Mambo ya kimwili yanapokwenda kombo, unaye mshauri. Watu wengine kwenye maombi wa mimi nilikuwa napiga kinanda, watu wengine wanapoomba mimi napiga kinanda. Nikagundua kumbe watu wengine ukiwa unapiga kinanda ndio wanasema sasa yale yao ya moyoni. Ndio Mungu mimi sina nini, anajua kelele za kinanda nani ana huyu anapiga. Hawezi kunisikiliza. Sawa, sawa, lakini usimfiche Mungu lolote. Usiseme maombi haya Mungu atasikiliza nguruwe zangu nikiziombea zinaumwa. Maombi hayo ya aibu. Hakuna maombi ya aibu. Ukiona, haleluya, ukiona wewe kinakuumiza, wewe kinakuumiza, ujue na yeye kinamuumiza, kwa sababu naye ni mwanadamu kama wewe.
Ni kama kufuru Waislamu wakinisikiliza. Haleluya. Mungu Yesu huyu ni mwanadamu kama wewe. Kwa hiyo kama unasikia pain, unaona panauma, kimekuumiza, na yeye anachukua kama kilivyo. Haleluya. Ndio maana tunasema ni mshauri wa ajabu. Kama sio mshauri wa ajabu kama Danieli hapa, yeye ni fimbo tu kwa watu. Sasa pale tunao wanasema hapana, mtoto amemchapa lakini mlete huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye ni mshauri wa ajabu. Kama ni mwanadamu kweli, anafahamu yale unayoyapitia. Anaifahamu hali yako, anafahamu miaka yako, anafahamu kushindwa kwako, anafahamu mahali ulipoteleza, anafahamu pale ambapo wewe unashindwa, anafahamu, anaelewa kila kitu. Unajua anatufahamu kuliko vile tunavyojifahamu. Yaani vile tunavyojifahamu sisi, yeye anafahamu zaidi. Si kama nilivyokuambia, hawa jamaa ni wazuri. Yaani wewe ukipita tu, hey, habari yako? Washauri nasaha wakikuona tu wanajua, si ndio? Sasa hawa wamefunzwa, si zaidi Baba yetu aliyeko mbinguni. Haleluya, anajua, anajua. Na mimi najua kwamba unajua kwamba anajua, naelewa hiyo, lakini nataka kusisitiza tena, kukukumbusha tena, kuweka msisitizo kwamba Yesu anajua yote unayoyapitia, yote. Kuuguliwa anaelewa, kufiwa anaelewa, kupungukiwa anaelewa, kufilisika anaelewa, kuachika anaelewa, kukosa mchumba anaelewa, kila kitu anajua. Njaa inauma anaelewa, kwa sababu na yeye iliwahi kumuuma. Kudaiwa anaelewa, Yesu anaelewa. Wenda wakati mwingine hata Yusufu alikuwa anamdai, kwa hiyo alimuona babake unavyomdai, meza yangu ulete. So he knows. Haleluya. Hey, anajua. Ndio maana wakati mwingine alikuwa anazunguka, anaona watu wanalia, anawahurumia. Haleluya. Anahurumia, inamuuma. Yesu tumesema Mungu angesema, kwani kufa si ni kitu cha kawaida? Mtu akifa anakwenda kwenye ulimwengu mwingine. Mimi sina nani, mmefiwa yeye. Muendelee mkamzike huyo. Ameenda kwenye nani mwingine. Naye alikuwa anaumia kwa sababu anasema mimi ni mwanadamu kama hao. Haya yanayowapata yanawaumiza. Kwa hiyo anakwenda naye msibani pamoja nao, anazungumza nao vizuri. Wakipata njaa walikuwa wanamsikiliza kwa muda wote, wamsikiliza sasa kipindi kimekwisha, tunafunga ibada, muondoke. Sasa Yesu, lakini njaa zinauma na mpaka tukafike kule tutakuwa tumeanguka. Mwende. Hapana, alikuwa anawahurumia. Sio tunasema? Anasema akaliangalia kundi, akaona mtawanyiko huu, aina ya mtawanyiko huu, huu ni wa njaa. Neno wamelipokea. Upande huu wa roho safi wamelipokea. Kwa kweli nilikuwa naona wanatikisa vichwa. Wanasema Hosana mwana wa Daudi. Wanaandika na kuandika. Lakini mtawanyiko wa namna hii kama kondoo asiye na mchungaji. Mama amewacha watoto anakwenda huku na vitoto vina. Baba naye anaweza. Mtawanyiko huu ninavyoangalia hapa ni njaa. Hapa ni swala la kiroho hapa halipo. Sasa kwa sababu mimi ni mshauri wa ajabu, hawa watu wanahitaji sasa chakula. Huruma inampata, anaweza kukupa chakula. Yesu anaweza kukupa maji ya kunywa ukiyakosa. Yesu anaweza kukupa vitu ulivyovikosa. Yesu anaweza kukupa.
Haleluya. Wala haoni wala sio aibu kwamba hiki ni kidogo mno. Ukiona, nimekwambia leo, nimekwambia na shetani kamwambia nyumbani, mwambia shetani, siku zingine nilikuwa naona aibu kumwambia Mungu vitu vyangu, lakini kumbe nikiona kinaniuma, hicho kinamhusu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumekubaliana sababu zinazofanya Yesu kuwa mshauri wa ajabu ni kwamba yeye ni Mungu na ni mwanadamu. Kweli kweli kabisa kabisa. Lakini jambo lingine, tabia yake ya upendo, huruma na rehema. Yesu ana tabia ya upendo na huruma. Upendo na huruma. Alivyolivyo tu Yesu. Haleluya. Na wenye kuchora na wenye kuigiza na washukuru sana na wafurahia sana. Wanamtafuta mtu fulani anaye mtu fulani, sio korofi korofi kama Danieli. Wanamtafuta, wanamuigiza mtu, wanamchora mtu fulani. Nakubaliana nao. Haleluya. Hey, Yesu lazima atakuwa alikuwa mpole. Hata kama aliwatandika watu na mikoto, lakini siku ile ile moja tu. Kwa kawaida Yesu ni mpole, ni mwenye rehema, ni mwenye upendo, mvumilivu, anaweza kuvumilia watu. Kwa hiyo tabia yake hii inamfanya awe mshauri wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Ushauri wa kawaida upo, lakini yeye ni mshauri wa ajabu. Kuna maneno huwa yananifurahisha katika Zaburi 32, hayo tusome sasa. Sasa mhubiri, mbona unaruka ruka? Tusome sasa Zaburi 32:8. Alafu mwingine atasoma Warumi 8:38, 39. Yesu ni mwenye upendo, tabia yake ni mwenye upendo, mtu wa huruma, mtu wa kuchukulia, mtu wa kutubeba. Kwa hiyo tabia yake hiyo inamfanya yeye kuwa mshauri wa ajabu. Twende.
Zaburi 32:8. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea.
Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea.
Nitakushauri jina langu likikutazama.
Nitakushauri na wakati huo huo jicho langu litakuwa linakutazama. Bwana Yesu asifiwe. Nitakufundisha njia utakayoiendea, lakini nitakushauri. Yesu anasema, nitakushauri. Mungu anasema nitakushauri jicho langu likikutazama. Sasa washauri au nasaha wanasema uko ushauri nasaha, nadhani anajua zaidi. Ushauri, anakushauri ili usiingie kwenye matatizo. Ushauri wa kwanza, yaani ana ujuzi wa kushauri wewe usiingie kwenye matatizo. Kwa hiyo atakufundisha na kukuelekeza njia inayopasa kwa ajabu. Ndio maana pale mwanzoni nimesema jina la ajabu lenye sifa hizi za ajabu. Haleluya. Leo tunazungumza jina la ajabu. Kwa hiyo atakushauri, atakufundisha uchukue mwelekeo sahihi. Hilo moja. Haleluya. Lakini baadaye anasema nitakushauri na jicho langu likikutazama. Sasa hao wana mambo mawili. Wanasema wanakushauri, ushauri wa kawaida kwamba usiingie kwenye matatizo. Lakini ushauri mwingine umeingia sasa kwenye matatizo sasa. Sasa hapa hawakushauri tena usiingie kwa sababu tayari umeshaingia kwenye ndio maana huwa hawakaribu sasa. Sasa wewe ulikuwa unaingia kwenye shimo, wewe ulikuwa hujui hili ni shimo. Mpaka wameweka na sign hii hapa, don't pass here. Kwa nini umepass? Sasa wanajua namna ya Kutoa kwenye shimo. Na Yesu ndicho anachokifanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitakushauri. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi ambavyo Mungu anahusika na sisi kwa karibu. Anataka ndio maana nimesema yule mwimbaji ameimba wimbo mzuri na una nguvu, umehiti duniani kote, lakini sio from the distance, hapana. Toka hapa hapa jirani. Haleluya. Anakushauri njia utakayoiendea. Alafu atakushauri na jicho lake likikutazama. Atakufundisha njia utakayoiendea, lakini atakushauri na jicho lake likiku. Kwa hiyo ana watch, anakutazama. Haleluya. Anakwenda pamoja na wewe. Kazini anakuwa na wewe, nyumbani anakuwa na wewe, kazini, shambani anakuwa na wewe, kwenye biashara anakuwa na wewe, kwenye vikoba ukienda anakuwa na wewe. Ndio maana usimkosee kwa sababu yupo. Usikose sasa Yesu hapa hayupo. Sasa hapa kwenye vikoba hapa tutapambana. Hata kwenye vikoba Yesu yupo. Hata kwenye biashara kule Yesu yupo. Kule kazini nako Yesu yupo, yuko pamoja na wewe. Anataka kukushauri, anataka kukufundisha njia utakayoiendea. Kwa kukomboa muda katika ile Warumi, si ndio? 8:38. Maandiko yanasema kwa Paulo anathibitisha, ni mthibitishaji, anathibitisha kwamba Yesu upendo wake ni wa mkuu mno, umesambaa mno kiasi kwamba wala mauti wala kuzimu, haleluya, wala wenye mamlaka wala wenye nguvu. Soma mlanda.
Nasoma juu ya hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwako wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakiwezi kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Haleluya. Paulo anatoa ushuhuda kwamba sasa nimekwisha kuthibitisha, sasa nimekwisha kuelewa, sasa nimekwisha kufahamu kwamba Yesu anaposema anatupenda, Yesu anatupenda, anatujali, nimekwisha kufahamu kwamba kumbe upendo wake hautatuacha tutakapokuwa kifoni, wala hautatuacha tukiwa wazima, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala wenye mamlaka, wala wenye nguvu, wala mababu, wala wachawi, wala wababe kule kazini, wala kitu kingine chochote kitakachoweza kututenga na upendo wa Mungu, kitakachotuweka sisi tuwe mbali na upendo wa Mungu. Haleluya. Ndio maana walikuwa tayari hata kama walisema tutakuchinja, sawa, nichinjeni tu, hiyo ni shughuli nyepesi, lakini siwezi kumwacha Yesu kwa sababu Yesu hata kwenye kuchinja hapa na yeye yupo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine la tatu, yeye mwenyewe ni chanzo cha hekima yote na maarifa yote. Ni chanzo cha hekima yote na maarifa yote. Yeye mwenyewe ni chanzo cha hekima yote na maarifa yote. Ni chanzo. Kwa hiyo anaweza kuwa mshauri wa ajabu. Anaweza kuwa mshauri wa ajabu kwa sababu yeye hekima na maarifa ziko kwake. Naomba tusome, utaandika Isaya 11:2. Tulizungumza asubuhi kidogo. Alafu sasa tusome Kolosai 2:2-3. Kolosai 2:2-3. Ndio nisome mtu.
Kolosai 2:2-3 Biblia inasema hivi: ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, Wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika.
Haleluya. Hazina za hekima zote na maarifa zimesitirika, zimefichwa humu ndani. Kwa hiyo Yesu anaweza kuwa mshauri wa ajabu kwa sababu hekima zote na maarifa yote yamesitirika ndani yake. Kwa hiyo wewe unapotembea unatembea na mtu wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kibaya zaidi tu kwamba hatuoni. Asubuhi tulikuwa tunajadiliana kuhusu Sauli. Sasa kwa nini yeye Sauli ameacha Mungu tena anakwenda kwa waganga? Sauli inakuwaje? Sauli alikuwa anataka vitu vinavyoshikika. Hiyo mimi. Sasa mimi naenda vitani, wewe hujasema, umenyamaza, lakini watu wako Israeli, mimi niuwe mimi peke yangu, watu wako waokoe, twende Israeli. Mungu angeona huruma na basi. Haleluya. Sasa yeye alitafuta alternative. Sasa hawe kama imeshindwa plani nini? Unasema imeshindwa wewe ana plani nini? Natoa wewe. Haleluya. Alikuwa anataka vitu vya kushikika. Ndio tatizo tulilo nalo. Tunataka mpaka kugusika Yesu tumuone anafanya. Kwa hiyo asipotikisika Yesu sasa, mbona atikisiki? Naenda huko kuna kutikisika. Haleluya. Wanasema kwamba Wapentekoste walianza kutikisa watu na kusukuma sukuma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa sababu watu imani ziko chini mno. Kwa hiyo ukimwambia tu upone sasa, unaambia kidogo hivyo kansa ukapona. Mhubiri Daudi sema ndio mhubiri Daudi unaambia kwa sauti ndogo hiyo, piga sana, maana hii ni kansa, kwa hiyo lazima tembea na matendo matakatifu. Haleluya. Hivyo hivyo ulivyo, hapo hapo ulipokaa, hivyo hivyo ulivyo, unaye mshauri wa ajabu. Una mtu anayeweza kukusikiliza, unaye mtu anayeweza kukupa majibu ya maswali yako. Kila mtu ana maswali yake ambaye amejiuliza, amejiuliza mpaka amefika kikomo. Huwezi kumuuliza mtu mwingine yeyote, lakini Yesu uliye naye anaweza kukujibu muda wowote, wakati wowote. Angekuwa Yesu ana ofisi, tungekuwa sasa yeye ofisi inafungwa saa 9. Pale huwa asikilizi. Usiku wa manane, wewe sasa unamwamsha Yesu mtu mzima, unamwamsha saa nane? Haleluya. Yesu atakusikiliza wakati wote. Haleluya. Wakati wote. Yeye ni mshauri wa ajabu. Ndio maana unaona watu wa Mungu, kufiwa tunafiwa. Lakini sio unafikiri tunatetereka? Hawatetereki watu wa Mungu. Kuuguliwa wanauguliwa, anauguliwa na mgonjwa wake, lakini unakuta bado tumaini analo. Mungu yupo. Unajua kwa nini? Wanaye mshauri wa ajabu. Kuna mtu amewaweka, kuna mtu amewatengeneza akili. Haleluya. Shida wanapitia. Haleluya. Wanapitia. Ndio kutunga wimbo mmoja hivi nilimpa rafiki yangu mmoja. Nikasema kaimbe, mimi sauti yangu sio nzuri. Lakini nilitunga nasema unayoyapitia usifikiri uko peke yako, na sisi wapendwa wenzio tunapitia hayo, na huenda ni makubwa kuliko yako. Ukiyapita usikate tamaa. Haleluya. Kwa hiyo usione kwamba ukafikiri uko yote hapa. Haleluya. Lakini chukulia kwamba Yesu yupo, anaweza. Haleluya. Mshauri wa ajabu. Nalipenda hilo, mshauri wa ajabu. Ndio maana unaona watu hawakati tamaa, usikize Tangaza jamani, Uganda atangaza, tunatangaza leo tuna masikitiko, kuna mwenzetu mmoja amejinyonga, ameona mambo hayaendi. Huwezi kusikia. Haleluya. Tangazo hilo Uganda mmewahi kutangaza tangazo hilo? Hamna. Mwenzetu amekunywa vichupa sababu maisha alikuwa tumuombee. Huwezi kuona kwa sababu wanamshauri wa ajabu. Ya kupita tunapita. Vikwazo tunavipata. Mengi ya kubeba tunabeba, lakini yuko mshauri wa ajabu anakusaidia. Mshauri anakusaidia namna ya kubeba mpaka likaisha. Majaribu yanapatikana, yapo, yanakuwepo, lakini tunaye mshauri wa ajabu. Haleluya. Kwa hiyo kama unaona uko karibu sasa, afadhali mimi nijinyonge, wewe wenzio hapa hapana. Haleluya. Hapa huwa hatuchukui vichupa tunajinyonga. Hatukimbii watoto. Kwa hiyo mbinu ya nakimbia watoto hao na mwacha hapa na mama kisa naondoka. Sio hapa. Mfuate mshauri wake. Haleluya. Mfuate mshauri. Hatuzi sasa mimi hata hapana. Haleluya. Unaye mshauri wa ajabu. Usifanye kitu chochote kisicho cha kawaida. Wale wanaokosa mshauri wa ajabu ndio wanafanya kitu chochote kile mpaka unachanganyikiwa, unakuta tena anakota makopo. Vipi sasa? Nimeshachanganyikiwa. Mambo hayaendi vizuri. Haleluya. Nimeushinda ulimwengu mimi. Yesu yeye ameushinda ulimwengu. Duniani dhiki ulimwengu, ili na sisi tuwe washindi kama yeye. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Usiogope, usihofu, usitishike, usitishwe, usiyumbishwe, usifadhaishwe, usitolewe kwenye imani yako. Tunaye mshauri wa ajabu, yuko hapa. Asubuhi tulikuwa tunaongea, tumeongea kwa kina, pastor ameongea kwa kina sana. Anasema tatizo lililopo sasa si kwamba sisi tunapinga watumishi wa Mungu, wala hatupingi watumishi wa Mungu. Kila mtu Mungu amempa huduma yake, anavyoweza kufanya kazi na wito wake, hatujui alikoitiwa na nini, lakini sisi tuna matatizo na Wakristo. Mchungaji ana matatizo na Wakristo anaowaongoza, ndio anataka kuwahubiria kwamba usiumbe yumbe. Usiumbe yumbe. Watu wanaambia mtakuja kesho kuombewa, sasa mfunge, msile chakula. Sawa sawa. Mkifika hapa sasa nawapa mafuta haya yanatoka Israel, kunywa. Sasa reaction hii iliyopo hapo, kwa sababu hujala chakula afu unakunywa mafuta. Utatapika tu. Yale malenda yale marefu marefu utatapika. Reaction. Huyo pepo bibi yako. Sasa sisi hayo hatukuyafundisha. Hapo kanisani sisi hatujafundisha kwamba pepo tuwe tunalisema kule lilikotoka. Hili ni la bibi yako. Nani una bibi yako? Sasa bibi yako ndio. Sasa bibi yangu si ananisikiliza kwenye TV hiyo. Sasa navunjika moyo na yeye. Au sasa inakuwa vita sasa. Pepo hilo limetoka kwa mume wako. Na unasema kwenye TV kabisa. Ushuhuda sio ushuhuda. Haleluya. Hatuna tatizo kwa sababu mito inatofautiana na nini, lakini sasa tuna tatizo. Kwa hiyo tunataka usimame mwenyewe kwa miguu yako. Kubali kwamba una mshauri wa ajabu papo hapo ulipo. Ndio maana nimeukataa ule wimbo. Sio nimekataa, ni mzuri, ila waimbaji tunakuwa na maana nyingi. Haleluya. Uko naye hapa, muulize kwanza. Mwambie tatizo ni sielewi future, sijui, sifahamu kwamba miezi ijayo nitakuwaje. Sielewi kama nitavuna au sitavuna. Sielewi kama nitafaulu au sielewi na nitakuweje. Muulize mshauri wako hapa hapa. Tulichozungumza asubuhi tumesema watu ni wavivu sasa hivi. Samahani kwa kusema hivyo, mnisamehe. Mimi nahubiri leo tu, wala sio mchungaji wenu, lakini watu ni wavivu.
Mama wenyewe. Kwa hiyo mtu fulani anawasimamia huko sasa, Buganda sasa huyu tayari amepata karama. Sasa kila kitu nitakuwa naenda kumuuliza. Mke wangu atanitii mwaka huu hatanitii? Na kwa bahati mbaya hawasemi prophesy pa nani? Prophet, prophesy. Roho Mtakatifu ni nani? Hayo hapa. Naendelea kiroho vizuri. Hayo hapa. Je, nitapata gari? Je, nitapata nini? Kazi na nini? Hiyo ndio prophesy, prophesy. Sasa muulize na mambo mengine ya kiroho. Je, kiroho changu kimeshuka? Wewe, hebu niache. Je, mimi ni mvivu katika maombi? Unaoneje katika kioo chako? Mvivu katika maombi? Akwambie ni uvivu. Haleluya. Mtu yoyote akipambana, yoyote ukijisogeza, maandiko yanasema mkaribieni Mungu. Sasa akaribie. Sasa kwa nini unamkaribia nabii? Samahani, Uganda sio nabii. Haleluya. Sasa imani imeanza kuondoka kule kwa Mungu ambako tungekuwa tunaomba, sasa inakuwa kwa hata ukipata usiku, pastor, pastor, praise the Lord, praise the Lord, pastor, hapa kuna tatizo kubwa. Hii ndio ambayo tunaikataa. Huduma za watu ni huduma za watu, lakini simama kwa miguu yako. Haleluya. Uko naye Yesu.